Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Shukrani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ni ipi badali ya Ramadhani? Hakuna badali ya Ramadhani, ila tu kama tulivyotangulia kueleza kwamba mwezi wa Ramadhani mwezi ulioteremshwa ndani ya Qur'ani. Sasa ni kila moja katika sisi tujiulize suala, tuna mafungamano gani na Qur'ani, hasatan katika mwezi wa Ramadhani? Tuna imani kwamba kila moja alikuwa ameandaa bajeti yake kabla ya Ramadhani, na sasa endelea na bajeti yake. Kumi la mwanzo nitatumia vyakula vya aina gani, misosi ya aina gani. Kumi la pili nitabadilisha sasa, ikiwa ilikuwa ni fish sasa itakuwa ni machicken, watachukua dori sasa. Ilikuwa tukila biriani, sasa ni pilao. Ilikuwa ni chapo, sasa ni sambusa na vitu vidogo vidogo tena. Na huku tunaandaa budget ya nini? Ya mavazi ya Idi. Lakini haya yote ni yangu mimi na wewe, lakini baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ankuletea Qur'ani. Umejipangia nini na Qur'ani? Umejiandaa vipi na Qur'ani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna anzalnahu fi lailatil qadri, si tumekiteremsha hichi kitabu cha Qur'ani katika mwezi usiku wa cheo ambao kwamba ni Lailatul Qadri. Kuna wanaosema kwamba ni Ramadhani yote kuna Lailatul Qadri. Kuna wasema kwamba ni baada ya nusu ya pili. Kuna walioshikilia kwamba ni kumi la mwisho, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana. Kuna walioshikilia mwezi 27. Lakini kwa jumla wewe jiandae na Al-Qur'an katika Ramadhani yote. Tujaribu kuangalia baadhi ya waja ambao waloipenda Qur'an na wakawa wameshikana na Qur'ani kweli kweli. Wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio aliyoteremshiwa Qur'ani. Kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam yukthiru min qira'ati al-Qur'ani fi hadha ash-shahr. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tabia yake akisoma sana Qur'an katika mwezi wa Ramadhani. Bal kana ahrasa ma yakun ala dhalik, bali alikuwa anapupa sana, ana hamu sana ya kusoma Qur'an, mpaka Jibril alayhi salam, kana Jibril yudarisu alqur'ana kullahu fi Ramadhan. Jibril alayhi salam alikuwa akishuka akija kwenye ardhi akisomeshana Qur'an, akisoma Qur'ani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka yote aliyotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana sanatu allati tufiya fiha, na ulipokuwa ni ule mwaka ambao saa Mtume atakufa ndani yake, Jibrili alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana isoma Qur'ani, wakaihitimisha Qur'ani mara mbili. Yani Jibrili alikuja kwa Mtume akasoma Qur'ani kama ada yake, kamhitimisha, na wakasoma tena mara ya pili, wakana khitma mbili, ambapo miaka yote alikuwa na khitma moja. Lakini mwaka huo wa mwisho ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani, kisha alipofika mfungo sita akafa, Jibril alikuwa akishuka na wakisoma sana mpaka akapata khitma mbili. Na ndivyo wale waja wema na wao wajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kusoma sana Qur'an. Wako wanaosoma kila siku juzu moja, wako wanaosoma kila siku juzu mbili, wako wanaosoma kila siku juzu tatu, wanaosoma juzu nne, wako wanaosoma mpaka juzu tano kwa siku, wako wanaosoma mpaka juzu 10.
Bali wako wanaosoma juzu 15, wengine wanasoma juzu 20, na wako ambao walikuwa wakihitimisha Qur'ani kila siku, kila siku wakihitimu Qur'ani. Ina maana kwamba asubuhi, mchana wote akisoma juzu 15 na usiku asoma juzu 15, juzu 30. Kuna na wale ambao kwamba walikuwa wakisoma khitma moja nzima mchana na khitma nyingine usiku. Sasa nijiulize mimi ninayezungumza, nikuulize na wewe unayenisikiliza, umejiandaa vipi katika kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani? Je, ushasoma juzu ngapi mpaka leo? Asema wanazuoni, mwanachuoni mkubwa anayetegemewa Ibn Rajab, waja wema walikuwa na tabia kusoma sana Qur'ani, haswa katika mwezi wa Ramadhani. Ala sabil mithal, kana imamuna Shafi'i, alikuwa imamu wetu alimamu Shafi radhiallahu anhu, yakhtimu 60 khitmatan, akisoma khitma 60, yakrauha fi ghairi salati, tena hizi 60 akizihitimisha akiwa hayumo ndani ya swala. Yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba mchana mzima alikuwa akisoma khitma moja na usiku khitma moja. Mbali katika swala hatujui alikuwa akisoma kiasi gani. Kwa hivyo kwa siku 30, khitma 30 mchana, khitma 30 usiku, khitma 60. Yasemekana wa an Abi Hanifa nahwa al-Imam al-Adham Abu Hanifa naye pia alikuwa akisoma hivyo. Na wanazuoni mbalimbali walikuwa na darsa za hadithi, wengine wanafundisha darsa za fiqh, wengine wanafanya darsa ya tauhid, wengine wanafanya darsa ya tafsiri. Lakini unapoingia mwezi wa Ramadhani wanafunga darsa zao zote, wanakuwa na hamu na bidii ya kufanya nini? Ya kusoma Qur'an. Wa kana al-Imam az-Zuhri idha dakhala Ramadhan qal, al-Imam az-Zuhri alikuwa akisema mwezi wa Ramadhani ukishaingia, fa innama huwa tilawatu al-Qur'an wa it'amu at-ta'am, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'ani na mwezi wa kutoa sadaka, kulisha chakula. Alikuwa Malik ibn Dinar akiingiliwa na mwezi wa Ramadhani, basi akiacha kufundisha somo la hadith, akiangalia kusoma Qur'an. Na hivyo ndivyo walikuwa wanazuoni karibu wote wakikazana sana kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Akisema Ibn Mas'ud, yatakikana uwajue watu wanaosoma Qur'ani hasa nyakati za usiku, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Nyakati za usiku swali tahajjud, hizo ni sunna zako wewe. Henda Mwenyezi Mungu akakuhuisha siku ya Kiyama Mtume Muhammad katika daraja za juu kabisa. Kwa hivyo hiyo daraja huwezi kuipata mpaka uinuke usiku uswali, na kuswali ni kusoma Qur'ani. Na ndio utasikia Mtume swalla sallam alikuwa katika zama za usiku akiswali mpaka maguu ya kifura, akiswali raka moja, akiswali takriban juzu 5. Soma surati al-Baqara, soma surati Ali Imran, akasoma na surati Nisa, akaruku katika raka ya kwanza.
Basi na si Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwenye kupenda Qur'ani. Sasa jiandae, Ramadhani imeingia na uko ndani ya Ramadhani, utasoma khitma ngapi mwaka huu na namna ulivyokusudia Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.